Mambo vipi watu wangu wa nguvu, kama kawaida, kama kawa mazee, tunazidi kusonga nayo kabisa. Mtu wangu, kama huja subscribe mazee, unaweza niokolea pale na kusubscribe, alafu mambo itakuwa safi tini sana. Anyway, leo mazee nitakuwa na summarize tu mbio mbio tu kabisa, lakini utakuwa unapata kila kitu chini ya muda mchache sana. Anyway, tunaanzia wapi leo? Tunaanzia pale tunamuona nani? Tunamuona pale Sharon, ha? Sharon pale alikuwa pale kwake nyumbani anajiandaa, anajipodoa podoa kweli kweli. Mtoto wa kike anajipiga vipodozi vipodozi, kwa sababu leo ilikuwa mtembelee Mark. Mida ni ya usiku usiku, ilikuwa mtembelee Mark leo. So akasema wacha nipige luku safi, luku maridadi. Kumbuka hiyo mida yote kenye ilikuwa inafanya Sharon anamlemea nani? Anamlemea Neema. Ni kwa sababu tu alikuwa anamuonea wivu, ni kama Mark atapita naye. Sasa aliona huyu Kate mtoto mdogo huyu, unajua vile nitacheza naye mtoto mdogo huyu. Anyway, so tunamuona anajipanga panga pale. Kidogo kidogo tunakutoa pale kidogo na kupeleka kwa msichana wake pale. Kufika kwa msichana wake pale, msichana wake pia alikuwa anaongea kwa simu na nani? Alikuwa anaongea kwa simu na Jojo. So wanapiga story pale, Jojo anamshukuru, anasema thanks mazee. Umeniokolea sana. Kama kuna kitu bigi sana imenipenia kwa life yangu ni kunipatia gari. Mazee nimesikia vizuri sana, at least I'm happy. Yeah, huyu akamwambia sweetie, usijali, kila kitu, anything for you. Akamwambia yeah, iko sawa, lakini sometimes nakuanga down tu vile nakumbukanga babangu, sijui nini. Huyu akamwongelesha akasema usijali, kila kitu itakuwa fiti, kila kitu itakuwa shwari, jipe moyo tu pale. So kidogo kidogo tunamwona Mani anaingia kwa nyumba yake, kwa room yake, mamake Sharon anaingia kwa room ya msichana wake. Kidogo Sharon akaficha simu. Ficha simu, yule alikuwa anasikiza. Akauliza, we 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 mam, unaenda wapi umekaa hivi? Amepiga vipodozi, amechanganya changanya, hata anakaa vitu zingine. Akamwambia leo sisi tumealikwa wapi? Tumealikwa pale kwa Mark. Akamwambia oh, sawa. Akamwambia na sikuoni ukisoma, iko wapi vitabu zako? Kwani sioni ukisoma? Wewe jifanye tu, alafu tena unilete hapo exam yenye hakuna uanguke. Utajua hujui. Na akatoka akaenda. Kutoka kuenda, akaenda akatafuta Isabel. Akaita kwa Isabel, Isabel akamwambia Isabel, wewe nimekuita wewe, hata mtu anaweza jua kama umekufia huko ndani ama uko uhai. Vipi? Isabel akamwambia vipi? Kwani unaenda harusi? Unaenda wapi? Kwani umpiga luku hivi? Akamwambia hapana, unajua leo tumealikwa bwana, lazima nipige luku safi. Ai, Isabel pia akashangaa akamwambia haya basi madam twende. So wakiendelea kutoka kuenda hivyo, wanaenda kwa Mark na kufikisha pale kwa Mark. Sasa pale kwa Mark tunamuona wako pale kwa dining table, wako wanaendelea kukula, but Mark ako na stress. Hiyo picha unaiona hapo, Mark ako na stress hadi ya kuli hajaonja tangu wamweke food. So Kate kama kumuuliza vipi Mark, vipi, mbona tangu tuingie kwa meza hujakula hata kijiko moja? Chakula yangu ni mbaya ama nini? Akamwambia no no no, chakula yako iko sawa. Akamwambia vipi, kama iko sawa mbona hujakula hata kijiko moja basi? Akamwambia hapana, ni vile tu nakumbuka kina Neema na watoto wake, sijui wanaendeleaje, sijui wakoje. Hiyo tu ndio kitu imefanya ni inanipea wasiwasi, sijui wakoje kabisa. Na vile nilienda kwa hii nyumba yenye wako, nyumba big kidogo, anahitaji pesa, anahitaji nini, so yani sijui wakoje. Sasa Kate akashtuka, kwani ulienda mpaka huko? Akasema ya. Kwani lazima tu angekuambia? Akasema anyway, si aliniambia, but ni yule rafiki yake aliniambia mahali wako. Okay. Akamuuliza alafu akakwambia aje? Anyway, ni vile nilifika huko juu nilienda tu abrupt, so haikuwa sawa sana. Okay, Mark akaamka akamwambia endelea tu, akaenda siti, akaenda akakaa kwa kiti. So kukaa kwa kiti kidogo, Kate pia akamfuata akamuuliza Mark, nikuulize sasa, kuna kitu ushainiambia, uniambia wewe uko na roho kubwa, roho unaweza saidia mtu, na ni kweli ulinisaidia, na wewe ni mtu uko na roho safi, lakini sasa na pia ulinisaidia, lakini sasa huyu Neema na watoto wako na watu wa kuwasaidia. Of course ako na ule rafiki yake ni banker, ako na huyo mzee wake ni lawyer, lawyer wao tena. So sioni haja wewe kujipa stress juu yao. Of course wako na watu wa kuwashughulikia, wewe tulia. Mark akamwambia yenyewe unaweza kuwa na marafiki ambao hawawezi kusaidia kitu yote, watakupea advice, wakupee vitina, wakupee vitu gani, lakini hawezi kuambia kitu ya kweli, kitu ya kukusaidia. So kuna marafiki kila aina. So mi nahurumia hao watoto, nahurumia hawa watu sana, nahurumia sana sana sana. So hivyo tu ndio inaniuma, sijui itakuwaje.
So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa mlango. So Isabel na nani wamefika wakagonga mlango. Kugonga, Kate akaambia Mark, Isabel na Sharon walikuwa wanataka kuja kukusalamia saa ngapi? Majioni. So nashuku sana hao watu ambao wanagonga mlango ni wao. Akamwambia sasa fanya hivi, mimi sina moods saizi ya kuongea na mtu. Mimi nimeenda kulala. Wewe tafuta kitu yote ya kuambia, mimi nimeenda. Maze na vile Isabel nani Sharon amejipadoa. Anataka leo mazee aoneshe Mark kwamba vile ni mrembo. Amejipodoa yake yote. So kutoka pale Mark akaenda, huyo akaenda akafungua mlango. Akafungua mlango akaambia karibuni. Kabla hata hawajaketi akamwambia anyway, I'm very sorry, Mark amelala. Na wakati tu nani aliingia hivi, aliingia kama anatengeleza nywele, anajiangalia angalia. Sasa nani anashtuka anamwangalia tu. Akamwangalia, akamwangalia. So amini anashangaa, we vipi leo mtu ambadilika hivi? Maajabu. So kidogo akaendelea kumwangalia. So ndio madha akamuuliza, Kate, shida iko wapi? Akamwambia anyway, I'm sorry, Mark ameenda kulala. Akauliza kwani hafeel vizuri? Akamwambia si hafeel vizuri, tumbo inamuuma. So amesema tumbo inamuuma, so ameenda kupumzika kidogo. So sijui, maybe siku ingine. Oh, Isabel akamwambia basi peana hiyo zawadi twende. But kama kuna mtu alikuwa anasikia vibaya juu mazee bila amepiga nini? Amepiga marashi pale, amepiga luku yake yote, amepiga makeup. Mtu alisikia vibaya ni nani? Ni Sharon. Sharon alisikia vibaya sana sana sana, alisikia vibaya sana. Akatoka pale mpaka akamsukuma Kate, akatoka kama ameenda. So kufika sasa nje, akaambia Isabel, hii ni madhara walituonesha ile siku tulikuwa tumekuja kutafuta nani? Walitufukuza ile wakati ya kuja kutafuta mkuleta kutafutia nani msichana. Hivyo ndo walitufanya. Hiyo ni madhara wanatufanya. Hii ni madharau. Madharau mbaya sana. Isabel anamwambia hapana, usichukulie hivyo, ni mgonjwa. Amekuwa tu mgonjwa, so usichukulie hivyo. Akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni madhara. Unajua Mark si mgonjwa, Mark tu amemiss nani? Amemiss tu nani? Amemiss Neema. Ni kudanganya tu anadanganya, lakini amemiss Neema sana. Ni kumiss tu, amemiss Neema, najua. So akarudi pale kwa nyumba yake, amerudi kama amejam, akafungua mlango kama amefunganisha kwa sauti. So msichana yake akashangaa, vipi? Mbona mama ako hivi? Kukuja akapata madhe kwa room yake yako analia. Akamuuliza mama, mbona umerudi haraka hivyo? But ako na huzuni. Akamwambia hebu toka kwa room yangu haraka, toka kwa room yangu haraka. Akamfukuza mtoto akatoka, akarudi ndani, akaanza kulia, akijirusha kwa kiti, akijirusha kwa bed, akilia, Akilia vile anapenda Mark, akilia pale, akijirusha rusha pale kwa bed yake. So anajirusha rusha pale akisema, Mark, mbona ulikuja kwa maisha yangu? Mbona ulirudi tena kwa maisha yangu unanipea mauchungu hivi? Mbona kweli ulikuja tena? Mbona ulirudi? Okay, nakutoa pale sasa nakupeleka wapi? Nakupeleka pale kwa Mark. Sasa pale kwa Mark, Mark ameingia kwa room fulani. Kuingia kwa room fulani kuna kitu alikuwa anafanya. Hii room hakuna mtu ashaingia, but iko pale kwake. So Kate akasikia ni kama kuna mtu kwa mahali. So Kate akaenda akaingia, akamuona, akauliza ni vipi, mbona saizi uko kwa hii room? Akamwambia hapana, hii room niliachiwa na my grandfather baada ya my mom kukufa. So kuna kitu nataka kufanya hapa, hebu enda urudi enda urudi enda ukalale. Enda urudi ukalale haraka sana. So huyu Kate akarudi akaenda kulala. So Kate kwenda kurudi kulala na kutoa pale na kupeleka pale kwa Neema. So pale kwa Neema, Neema wameamuka. Hajaamuka, ako pale kwa kitanda kuna boy. So kijana akashtuka akapata mamake hajalala. Akauliza mama, mbona hujalala? Akamwambia atulia tu. Akauliza kwa nini hujalala? Akamwambia tu iko sawa. Akamuuliza na mama nikuulize, Ian sasa na mama nikuulize, inamaanisha sasa tumekuwa maskini kabisa? So mamake akamwambia it depends, kama ni pesa hatuna pesa kama yenye tulikuwa nayo kitambo, but haimaanishi sisi ni maskini, but kila kitu itakuwa tu sawa. Okay, na akauliza na mama nikuulize, dada atairudi tena? Akanyamaza, akamwambia siko sure. Yeah, siko sure kama atairudi, but wewe unaweza lala, hebu rudi ukalale. So na kutoa pale kwa Neema na kurudisha pale kwa nani? Na kurudisha pale kwa nani? Kwa Sharon. So Sharon akasikia mtu anagonga mlango usiku. Aya, akashangaa ni nani? Kwenda kufungua mlango ya kwanza, Kutaka kufungua mlango akauliza ni nani? Kwanza alianza kuitana Isabel, Isabel. Ah, akamwambia sio ni nani? Kumbe ni mzee wake sasa amerudi. Sasa akashtuka akasema, ah, sasa una anarudi saa hizi kufanya nini? Kumbe msichana wake alisikia, so akafungua mlango. Kufungua mlango ni mzee wake. So msichana akamuhug, "Hey daddy, after so long, nimekumiss." Akamwambia, "Eh, msichana wangu umekuwa mrefu, Kwa mrefu alafu umepunguza mwili, shida iko wapi?" Akasema tu hapana, niko sawa, ni hivi ndio niko. Sijali. Akamwambia, nimekuwa nimekumiss. Akamwambia hivyo daddy yake naye akamwambia nilikuwa nimekumiss pia. Akamwambia okay. So kidogo nani akaanza. Akamwambia na wewe sasa unakuja sasa hii. Ulitoka hapa tangu utoke huko haituambia. Hujai fanya anything. Sasa unakuja kufanya nini? Alafu akaambia msichana, hebu rudi ndio ulale, kesho ni shule. So akabaki hapa akaenda sitting room. Fika pale sitting room, yule jamaa akakaa chini. Akamwambia, na vile umevaa hivi. Kumbe vile alilala, alijilalisha tu. Akamwambia na vile umevaa hivi, kwani ulikuwa unaenda kuona nani? Akamwambia kwani mtu hawezi vaa tu hivi? Akamwambia oh, nilikuwa nimeenda na Isabel kuona jirani fulani, so vile nililala, alikuwa nililala hivyo. Akamwambia ni sawa. Ni sawa? Ni sawa. So akamwambia ni sawa. Jamaa akatoa viatu, akainusa. Akamwambia ni sawa, hebu nipikie chai, alafu niweke maji kwa bafu, nataka kuoga. Alafu niende nijipumzike, nasikia nimechoka sana. Akasema sawa basi mkubwa. Jamaa akakaa hivi akamuuliza, hebu wewe nikuulize, vile ulitoka hapa, umewahi tuma pesa, umewahi tuma anything? Ulitoka hapa ukatuacha. Hujaifanya anything, hujai tutumia anything. Alafu saa hizi unakuja hapa unaitisha, unataka sijui, unataka hii, sijui unataka hii. Ya nini? Hizo vitu zote unaitisha, ulileta kwa hii nyumba? Akamwambia kwani huwezi fanya kazi? Akamwambia mimi daktari aliniambia nisifanye kazi, napaswa kufanyiwa operation. Sifai kufanya nini? Kufanya kazi. Wewe ulikuwa unafaa ugharamike kwa nyumba kama mwanaume, utume pesa, kwani hukuwahi tuma? Alafu sasa unakuja kusema hapa sijui nini nini nini. Wewe. Jamaa akaamka akasema na wewe ni mtu wa aina gani? Mbona huwa hushukuru? Wewe unajua vile nimekusaidia. Nimekusaidia sana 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 sana. Alafu sasa hivi unaniongelesha hiyo upuzi. Jamaa akatoka akaenda. So Sharon akabaki hapa akasema huyu jamaa angejua vile aliniharibia maisha. Angejua tu vile aliniharibia maisha. Wacha tu.
So nakutoa pale kidogo na kupeleka mnaona Mark akawa anatoka. So wakati alikuwa anatoka pale kwake anaenda job yake asubuhi kidogo, Isabel akamwona akamwambia Mark, yes, habari ya leo? Akasema mzuri, unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri. Akamuuliza na wewe? Akasema niko poa. Akamuuliza mimi siko poa sana, niko worried tu kuhusu nani? Kuhusu wale Neema na watoto wake. Huyo sasa ni Isabel anamwambia. Akamuuliza umekutana nao? Akasema ya, wako salama kabisa. Na watoto? Akasema ya, nilikutana na Ian but babu ndiye alikuwa mgonjwa. Haki ya watu wa Mungu, na uliongea na wao? Akasema ya, niliongea nao warudi, lakini of course alikataa, hakukubali, but namuelewa. Akaambia Hakim, wa hey, hata mimi niko worried kuwahusu, lakini unaweza nipeleka maybe nikienda kuongea na wao wanaweza kubali kurudi. Akaambia haya, ni sawa, ni sawa. Wakatoka. Wakati wanatoka hivi, kumbe Sharon akatokea. Sharon kutokea akawaona, akawaita, Isabel, Isabel, mnaenda wapi? Vile aliona wameingia kwa gari wametoka, akakimbia mbio wapi? Pale kwa nyumba. Kwa nani? Kwa Sharon. Not kwa Sharon. Pale kwa Kate. Sorry. Kufika pale kwa Kate, akagonga mlango akauliza Kate, Isabel na Mark wanaenda wapi? Akaambia Isabel na Mark, Max ametoka hapa anaenda kazi. Akaambia kwani nabakingi nyuma aje? Wametoka hapa wameingia kwa gari wameenda. Kwani watakuwa wanaenda wapi? Wanaweza kuwa wanaenda wapi? Ah, ama wanaenda kuona Neema. Kwani Neema anaweza kuwa tena amepigia Mark simu. Na huyu Neema kwani inaweza kuwa ni kwake wanaenda ama vipi? Ah, akatoka mbio akaenda. Akasema anyway, akauliza nani? Na wewe acha nikwambie utakuja kunyang'anywa mume. Hakutoka mbio kwanza. Akamwambia wewe utakuja kunyang'anywa mume. Haujui kitu yote inaendelea. Na kitambo tulikuwa tunajua vile walikuwa wanaishi hapa. But sasa utajuaje wanakutana tena kisirisiri? Aki wewe utanyang'anywa bwana, sikudanganyi. Usipokaa macho utanyang'anya bwana. Hii ni wache mnione nione huku mzee wangu kumekucha. Nenda nikuone. Aha. Akatoka akaenda. So Kate amebaki akapigia demu fulani hapo simu. Ule bashita yake wa huko mtaani. Akampigia akamwambia sasa, akamwambia poa. Akamuuliza vipi, kuna kitu inaendelea huko? Mbona umeniflash? Akamwambia nilikuflash juu nilikuwa worried kama kuna mtu anaweza kuwa anasikiza call yetu. Akamwambia usijali, usikuwa worried. Wewe kwako kukoje? Kuko sawa? Akasema huko hakuna siku inakuanga sawa. Kila time kunakuanga na mambo.
Kila time tu inakuanga na mambo tu. Sijui itakuwa aje. Na akatoka nje akiendelea na call. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale barabarani ni asubuhi. So Jojo amekutana na nani? Ni ule msichana Val. So anaambia Val, we shule nafaa tena niende na mzazi, but sijui itakuwaje na siwezi ambia mama. Ah, Val akamwambia na si uende na ule lawyer wenyu. Akamwambia si tuende na wewe. Akamwambia hapana, nataka mzazi. Akamwambia si unaweza enda na ule mzee, si ni lawyer wenyu. Akasema huyo lawyer ni snitch, ataambia my mom. Akamwambia basi uende na wife yake Naomi. Si Naomi najua Naomi hawezi kuset. Akasema ya Naomi yenyewe hawezi, lakini shida si mamangu. Akamwambia ah, basi fanya hivi, si leo basi usiende shule tu hang out basi. Akamwambia hapana. Acha niende kidogo, gari kafika wakatoka. But kuna huyo boy alikuwa hapo, Jaden, alikuwa anawasikiza tu. So vile aliingia kwa gari, Jaden akakuja akauliza Val, Ni nini inaendelea? Akamwambia kama nini? Akamwambia nilienda nikaongea na Kevo na nilimuon. Baada ya kumvisit. Akasema hapana, akaanza kujitetea, siendangi huko kila siku, nilienda tu siku moja, nilikuwa naenda kumthank, kusema tu thank you kwa kazi anafanya.
Hadi siendangi huko siku mob kila siku. Akamwambia nilikuwa hapo nikakuona ukitoka, na ujue nilimkataza, na mimi kama rafiki yako lazima nikukanye. Huyu Kevo si kijana mzuri. Si kijana mzuri, nakuomba tu na mapema ufanye nini, uachane. Akamwambia hata hakuna kitu nilifanya na yeye, ni ile tu nianze kumwambia thank you baada ya kusaidia nani, kubeba nani, kubeba Neema na nini Jojo, ndio nilienda tu kumwambia thank you. Akamwambia anyway, mimi sina shida na kila kitu, na mamaka anajua historia. Akamwambia kisi mamangu ajui na usimwambie. Akamwambia anyway, mimi hata sina haja na maisha yako, but hata nikwambie tu usijaribu kucheza na huyo kijana, utakuja kuregret baadaye. Sawa sawa, utakuja kuregret. But kumbuka mimi nilimwambia kila kitu. Na akatoka msichana akatoka akaenda. George amebakia nani? Jade na mbaki hapo. Hii ni watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo mara ya siku ya leo. Mazee kama hujasubscribe pale mazee unaweza subscribe, itakuwa vizuri chini sana mtu wangu wa nguvu. Anyway, kila time kila saa wananchi please and chabi na tuko hapa ndani ya Neema. Tuhakikisha mazee ikianza kushika vizuri sana, usikuwa unakosa updates na mapema tena sana. Unaweza subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Kama kawaida, tuonane kesho.